Karibu tena kwenye Maisha ni Hadithi. Leo tunazungumza katika upande mwingine wa hadithi za maisha. Kuna hadithi kongwe kabisa katika pwani ya Afrika Mashariki, hadithi kuhusu Waswahili na Uswahili wao, chimbuko la Waswahili na vitu kama hivyo. Ni hadithi kongwe kabisa ambayo kama walivyo Waswahili wenyewe ina nadharia nyingi sana. Bahati nzuri katika siku za hivi karibuni, hakika ni juzi tu, ambapo jarida la Conversation limechapisha matokeo ya utafiti ambao umefanywa na profesa wa chuo kikuu cha South Florida, profesa wa anthropolojia Chapurukha Kusimba ambaye ana asili ya Kenya na mwenzake David Reich ambaye ni profesa wa masuala ya jinolojia tuseme na masuala ya ubinadamu, manake asili ya binadamu. Wamefanya utafiti katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki na wamekuja sasa na fasili ambayo kwa hakika kwa sisi wengine si fasili mpya, ni fasili ambayo elezea hadithi yetu sisi Waswahili ya karne na karne, milenia na milenia, sisi nani, chimbuko letu nini. Hadithi hii ni maarufu sana kwa miongoni mwa Waswahili wenyewe. Waswahili wengi ukiwauliza wao nani, watakwambia sisi ni Waswahili, sisi ni kizazi cha watu mchanganyiko, ni matokeo ya mchanganyiko wa safari katika bahari ya Hindi, wasafiri baina ya nchi za Arabuni, Uajemi, Asia na nchi za Afrika ndio ambao wameunda nchi zitwazo Waswahili. Swali ambalo limepuuzwa na limekisiasa miaka mingi ni kusema kama kwamba Waswahili hawana taifa, hawana nchi, hawana kwao. Ukiuliza Mswahili ni nani, utaambiwa Mswahili anaunganishwa na makabila mengine, mataifa mengine na watu wengine, lakini Mswahili hasimami kama Mswahili yeye mwenyewe. Lakini angalau utafiti huu umethibitisha kwamba milenia kadhaa zilizopita nyuma Waswahili walianza kuunda jamii za Waswahili, na jamii za Waswahili hizi ni mchanganyiko angalau wa 50 kwa 50 wa jamii za watu kutoka ndani ya bara la Afrika. Hapa wameitwa Wabantu. Hiyo ni mjadala mwingine kuhusu je, Ubantu na Uswahili una uhusiano gani, lakini ala kuli hali hapa wameitwa Wabantu na watu kutoka katika jamii za Arabuni na Asia na kwa ufupi watu wa bahari ya Hindi. Bila shaka tunaporudi nyuma miaka mingi iliyopita huko nyuma, hizi nchi ambazo leo hii zinaitwa Oman, zinaitwa Yemen, zinaitwa Iran, zinaitwa zipo katika Ghuba, zipo katika magharibi mwa bara Arabu, na nchi ambazo leo zinaitwa kwamba ni Pakistani, pengine India na kadha wa kadha, hazikuwa nchi kama zilivyo hivi leo. Lazima tukubaliane hivyo. Kwa hivyo leo tukisema kwamba Waswahili wana mchanganyiko wa watu kutoka kwa mfano wa Shirazi au Waarabu wa Omani au Waarabu wa wapi au wa kutoka bara Hindi, hatumaanishi katika tafsiri yetu ya leo nini India au nini Pakistan au nini Iran au nini kwa mfano Oman au nini Yemen. Wakati huo bila shaka hapakuwa na fasili ambazo zilijengwa baadaye sana na mipaka ambayo iliwekwa na wakoloni wa kizungu walipokuja kuyatawala maeneo haya yote yetu ya Afrika na pia ya ndani ya bara Hindi na wakati huo na bara la Arabu ambalo tunalishuhudia hivi sasa. Lakini cha muhimu ni kwamba utafiti huu unatuambia kwamba 50 kwa 50 hawa watu ni matokeo ya kizazi mchanganyiko wa watu hawa. Hii inawafanya, manake tuliishi katika hadithi ambayo zimetengenezwa kisiasa miaka mingi sana kutulazimisha tuonekane kwamba sisi ni watu wa kundi moja tu. Ukiwa Mswahili basi wewe Kiswahili ni Kibantu, toka nitoke, na zikajengwa hoja za kihistoria, za kisiasa, za kisheria na kadha wa kadha, na kwa hali hiyo kumfanya kila Mbantu ana haki zaidi katika pwani ya Afrika Mashariki waliko Waswahili kuliko mwingine asiyekuwa Mbantu. Na Ubantu ukafananishwa na ukabebeshwa kwamba ndio Uafrika wenyewe, na Uafrika ukatiwa rangi yake nyeusi. Kama mwenye ngozi yangu mie hii mweusi ndiye ambaye ni Mwafrika zaidi, ndiye ambaye ni Mbantu zaidi, ndiye ambaye ana haki zaidi ya pwani ya Afrika Mashariki. Mwingine ambaye hana pua kama yangu, hana ngozi kama yangu, anaonekana huyu yeye si Mbantu wa kutosha, si Mwafrika wa kutosha, na kwa hivyo si Mswahili wa kutosha, na kwa hivyo si mwenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki. Hadithi ya uongo.
Hadithi ya uongo mkubwa sana. Utafiti umetuthibitishia kwamba hadithi yetu Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, ninaposema Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki nakusudia Waswahili ambao ndio Waswahili asili kabisa. Maanake leo hii Mswahili anatambuliwa kwa lugha kwamba anazungumza Kiswahili, lakini Kiswahili hakizungumzwi katika pwani ya Afrika Mashariki peke yake hivi leo. Kwa hakika hasa wazungumzaji wengi zaidi wa lugha ya Kiswahili ambao wanatumia Kiswahili katika maisha ya kila siku hawapo katika pwani ya Afrika Mashariki, wapo katika ndani ya bara la Afrika, ndani ya Afrika Mashariki, wapo ndani ya ardhi ya leo hii inaitwa Tanzania bara, wapo ardhi leo inaitwa Kenya, ardhi inaitwa leo hii kwamba ni Kongo au inaitwa zamani Zaire. Wako hao ukiwajumlisha idadi yao ni wengi mara 100 kulikoni wakaazi wa pwani ya Afrika Mashariki ambao ndio wenye asili wanaoitwa Waswahili wenyewe. Na leo hii pia kwa sababu hiyo hiyo pia za kisiasa, kwa sababu zilizaliwa nchi miaka 100 iliyopita, pengine wakati mwingine hata haifiki, zinazoitwa leo hii kwamba ni Somalia, zinazoitwa kwamba ni Mozambiki au Msumbiji, zinazoitwa kwamba ni Tanzania, ni Kenya, ambazo nchi hizi ndizo ambazo pwani yake nzima ilikuwa na miji iliyojengwa na Waswahili, miji ya Waswahili, mataifa ya Waswahili katika eneo hili. Sasa leo hii watu hawa wametenganishwa kwa mipaka, lazima waingie kwa pasipoti, lazima waingie kwa visa. Watu hawa leo hii wana bendera ambazo zinasema kwamba mimi ni Msomali zaidi kuliko nilivyokuwa Mswahili, hata kama wewe ni Mbarawa, au mimi ni Mtanzania zaidi kuliko Mswahili, hata kama wewe ni Mpemba au ni Munguja au ni Mtumbatu au ni Mmakunduchi, au mimi leo ni Mkenya zaidi kuliko Mswahili, hata kama wewe ni mtu kutoka Mvita, ni Mvita, ni Mpate, ni kutoka jamii hizi za mwambao wa Kenya leo. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba watu wameparaganywa, wamechawanywa, wamegawiwa kwa sababu mipaka ambayo imewekwa baadaye sana, ambayo haiwahusu kabisa wao. Lakini ndio ukweli wa tarehe yetu sisi, ukweli wa hadithi ya maisha yetu. Maisha yetu hadithi yake ni hiyo sisi Waswahili. Lakini utafiti huu ambao umechapishwa na sasa upo katika mjadala, nimeona umechapishwa, umesambazwa na umeandikwa katika magazeti makubwa makubwa ulimwenguni, Haaretz la Israeli, nimeona jarida la Nature, jarida la kimataifa la Nature, nimeona katika BBC imeandikwa, nimeona katika watu wengi, mitandao mingi ya magazeti ya kimataifa na vyombo vya habari vya kimataifa wanauchambua saa hizi, wanajaribu kuweka katika muktadha wake ili ufahamike kwa watu wa kawaida. Bila shaka utafiti ni kitu kikubwa sana ambacho si lugha ya kawaida ambayo kila mtu angeweza kuelewa, lazima ichanganuliwe watu waweze kueleza. Lakini hadithi yetu ya maisha yetu Waswahili, na hii inavutia kwamba sasa angalau tunaweza kusema kwamba tunahoji katika njia gani. Maanake ukweli wa mambo ni kwamba palikuwa pana wanaposema extremes, au tuseme mambo migongano miwili ambayo imekuwa na njia tofauti. Upande mmoja kinachoitwa Bantunization of Swahili, kukibantusha Kiswahili, ni vuguvugu la kisiasa na la kitaaluma, au tuseme ni siasa ambayo ilipewa taaluma, ilipewa nguvu za kitaaluma na nguvu nyingine za kisheria na kadha, kuelekeza upande mmoja tu kwamba Waswahili ni Wabantu tu peke yake, Kiswahili ni Kibantu tu peke yake. Kwa hivyo asiyekuwa Mbantu, asiyekuwa Mbantu hawi Mswahili. Kwa maana nyingine pia kila Mbantu ana uwezekano mkubwa zaidi wa kuwa Mswahili kulikoni kinyume chake. Na hii imechukua miaka mingi sana. Hata sisi wengine tukufanya mitihani wakati huo katika mitihani ambayo tunafanya, maana ndio nadharia ambayo tumesomeshwa maskuli tangu ukiwa kidato cha 4, kidato cha 6 mnasomeshwa nadharia hiyo. Mimi ni miongoni mwa hao tangu nikiwa mwanafunzi sikubaliana kabisa na nadharia hii. Nadhani miongoni mwa sababu kwa nini, licha ya kwamba nimejifunza sana katika masomo ya lugha ya Kiswahili, sikuwahi kupata A wala B kwenye mitihani ya taifa, kwa sababu nilikuwa ikija nadharia ya Kiswahili sikubaliana na nadharia ambayo taifa, serikali inataka tuliamini kwamba ya ubantushaji tu wa Kiswahili peke yake. Na nadharia hii imekwenda katika mrengo huo, kuingiza rangi ya ngozi, kuingiza maumbile ya watu, asili, makabila. Manake kwanza kufanya Kiswahili lugha ya Kibantu peke yake na kuwafanya Wabantu wote wanaweza kuwa wamiliki zaidi wa Kiswahili, Pili, kufanya Kiswahili kwa hivyo, kwa sababu ni Kibantu, kwa hivyo lugha ni unaunganisha na ngozi nyeusi, kwa sababu Bantu ni mweusi, na kufanya Uafrika pia ni weusi. Na kwa hivyo kila ambacho hakitokani na hali hiyo kukiondoa katika Uswahili au kukilazimisha kwamba kisiwe ni jambo la kigeni katika Kiswahili. Huu ni mrengo ambao ulijengwa hivyo kisiasa kwa miaka mingi sana na kukubalika, na ikawa ni sehemu ya mafunzo ya mitaala na imekuwa hivyo miaka yote. Kwa hakika sisi wengine tuliukataa tangu mwanzo, ingawa hatukuwa na maarifa makubwa sana ya kitaaluma, hatukuwa tumesoma sana kitu, na mbona wazee wetu wanatusimulia kitu tofauti? Maana huu utafiti ambao tunazungumza hapa, Profesa Kusimba na Profesa Ghaish, unaelezea dhana ambayo sisi wengine tangu tuko wadogo tunasikia kutoka kwa wazee wetu. Sisi ni nani? Ni watu wa aina gani? Tunajua hivyo. Hasa leo unakuja kusoma, ushafika darasa la 12 huku sasa unasomeshwa, unaambiwa kwamba wewe unavyoambiwa na wazee wako ulivyo sivyo ulivyo, ulivyo ni hivi. Wengine tukashindwa kukubali kwa sababu akili yetu ilikuwa tayari imeshanasa pahala kwamba alichoniambia mzee wangu kwamba mimi nani yuko sahihi, alichoniambia hawa walimu hapa skuli hawako sahihi wao. Kwa hivyo hata kwenye mitihani hatujibu ambavyo walimu wametuambia tujibu madarasani. Mimi miongoni mwao kwa hakika niseme hilo kwa wazi kabisa. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu tuliona kwamba Kiswahili kinapakwa rangi nyeusi peke yake, rangi nyingine zinatolewa ya Kiswahili. Waswahili wanaelekea sana, nilikuwa naandika kwa mic yangu. Waswahili wanaelekezwa tu katika upande mmoja wa kuaminishwa kwamba wao lazima wawe ni Waafrika weusi tu peke yake, wawe ni Wabantu tu peke yake na kadha wa kadha. Ilhali tunajua kwamba hata ukiangalia mjengeko wa kijamii, jamii katika Afrika Mashariki, pwani ya Afrika Mashariki, si kweli kwamba hata hao Waafrika, hata Waafrika weusi ambao walikuwa pwani ya Afrika Mashariki karne na karne, si kweli kwamba wote walikuwa ni Wabantu. Wapo Waafrika ambao si Wabantu, jambo la mwanzo hilo. Na wako watu weusi ambao pia si Waafrika. Wako watu weusi pia ambao si Wabantu kwa hakika. Tunajua kwamba ndani ya Afrika kuna makabila mengine ambayo yapo katika ni weusi zaidi kuliko weusi ambao wanapatikana ndani ya pwani ya Afrika Mashariki na si Wabantu, ndio makabila mengine. Kwa hivyo hii ubantushaji wa Kiswahili kwa hakika wengine haukuwa unatuingia katika akili yetu. Lakini nadharia nyingine pia upande mwingine wa pili, ambayo bila shaka nao pia ni extreme nyingine ya pili, ni kukiarabisha Kiswahili. Kufanya Kiswahili ni lugha katika lugha za Kiarabu, kwamba ni kama vile kwamba kwa sababu kina msamiati wa mwingi, si mdogo, kubaliana, si msamiati wa kutosha, sio msamiati mdogo au mchache, ni maneno mengi ambayo kwenye Kiswahili tunachokizungumza, na hasa hasa tunapozungumzia Kiswahili ambacho ukitoka mijini, kila ukienda mjini zaidi ambao kulikuwa na vituo vya kibiashara na ustaarabu mkubwa wa elimu na maarifa na uundwaji wa serikali na kadha wa kadha, kila ukija mjini unakuta na Kiswahili ambacho kina misamiati mingi zaidi ya Kiarabu, na kila ukiondoka mjini kwenda ndani kwenye vijiji huko na viambo, unakutana na Kiswahili ambacho kinaachana na kimsamiati na Kiarabu. Samahani, huo ndio ukweli wa mambo. Sasa kwa sababu ya nadharia pia ya kiutawala, ya kisiasa na kadha wa kadha, kukiarabisha Kiswahili chote, ingawa Kiswahili chote si Kiswahili cha Unguja mjini pekee ambacho kimeathiriwa zaidi wakati huo na Kiarabu, kuna Viswahili vingine vya Makunduchi, vya Kitumbatu, Kae, samahani, ya watu wa kaskazini Tumbatu kwa mfano Kiswahili Unguja, au nakotokea mie Pemba, na Pemba hakuna Kipemba kimoja, kuna vipemba vingi sana, au watu wa Mvita, watu wa Kimtang'ata, Kingozi, lugha nyingine nyingi ambazo ni ndimi za Waswahili ambazo kila ukienda ndani huko huzikuti zikiwa na athari kubwa sana ya Kiarabu, kama ulimi ule ambao upo katika Unguja mjini ambapo pana makao makuu ya serikali wakati huo, ambayo bila shaka ina athari kubwa sana ya Kiarabu, na kwa sababu pia ndio penye biashara, ndio penye utawala unapoanzia na kadha wa kadha. Kwa hivyo nataka kusema hapo kwamba ile wimbi upande mmoja la kusukumiza kwenye ubantushaji, wimbi la upande mwingine kusukumiza kwenye uarabushaji, kufanya Kiswahili ni lugha, ni sehemu ya lugha ya Kiarabu kwa sababu kina msamiati mwingi. Yote haya ni extremes mbili, au seme ni pande, ni mbea mbili zenye misimamo mikali sana ambazo hazitufanyi sisi Waswahili kukurubiana na uhalisia. Ukuruba wa uhalisia, nadhani matokeo ya utafiti huu ambao amesema kwamba hapana, nyinyi ni asilimia zaidi ya, au ni asilimia karibuni ya 50 kwa 50 baina Ya wale ambao wametoka, wamesukumwa na pepo za musimu kutoka katika mataifa ya Uajemi, mataifa ya Arabuni, mataifa ya bara Hindi wakati huo kuja katika pwani ya Afrika Mashariki, na wale ambao wamesukumwa na mikondo ya maisha, vita, mapigano na kadhalika, kutafuta riziki kutoka ndani ya bara la Afrika kuja katika pwani ya Afrika Mashariki. Hapa ndipo ambapo wamekutana hawa na kwa pamoja wakazaa watu ambao leo hii tunajinasibisha kwamba sisi ni Waswahili. Hii ni hadithi ya maisha yetu. Huu ni ukweli kuhusu sisi, na hii ni jambo ambalo kwa hakika la kulitukuza, wala si jambo la kulionea kwamba ni aibu au ni vipi. Maanake pengine wale ambao wanaukataa mchanganyiko wetu wa Waswahili wataka kuonesha kwamba ukikubali kwamba wewe ni kizazi cha mchanganyiko katika pwani ya Afrika Mashariki, basi wewe si mwenyeji, ni mgeni, kwa sababu ni mchanganyiko. Ambao wana asili wana haki napo ni wale ambao ni toka nitoke kindaki ndaki, ambao wao matone yao yote ya damu yatiririka katika damu za Kiafrika pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio pwani ya Afrika ya Mashariki, Afrika. Kwa hivyo lazima mwenyeji mwenye haki ile ambaye ana damu yote ya Kiafrika peke yake. Hapana. Kwanza, kwa mujibu wa mjengeko wake, Afrika ya Mashariki tangu mwanzo haiwezekani ukapata mtu ambaye hana mchanganyiko wa hizo damu ambazo zinazungumzwa hapa. Atakuwa yeye ndio mgeni ambaye hana mchanganyiko wa damu ambazo zinazungumzwa hapo. Hakika huo ndio leo mambo. La kwanza. La pili, baada ya miaka yote ya kuishi hii, tuna haki gani tena ya kumzungumzia mtu kwamba wewe ni mgeni na mimi ni mwenyeji? Mimi ni mwenyeji zaidi kuliko ni wewe. Tuna haki gani tena? Tunaitoa wapi haki hiyo? Ikiwa tunawazungumzia makabila yetu ya Kibantu ambayo yapo katika Afrika ya Mashariki, yana haki gani ya kumsema mtu ambaye ana mchanganyiko wa makabila mengine yatoka nje ya Afrika, anatoka katika pwani ya bara Arabu, anatoka katika pwani ya bara Hindi, kwamba yeye hana asili ya si mwenyeji wa eneo lile? Nani ambaye anakupa haki hiyo? Wakati tunajua kwamba mjengeko uliopo katika mataifa ya Afrika, pwani ya Afrika Mashariki, karne kwa karne, hakika milenia kwa milenia, ni mchanganyiko huu ambao umeumba watu kuwa watu wa aina lile. Kwa hivyo niseme tu katika leo hadithi katika maisha ni hadithi, kwamba hadithi ambayo tumesimuliwa na utafiti huu wa maprofesa wawili ambao nimewataja hapa kutoka chuo kikuu cha North Carolina, South Florida na chuo kikuu cha Harvard, Dr. Profesa Ghoish na Profesa nimesema Kipchumba, wacha niangalie tena hapa, bahati mbaya kompyuta yangu na Profesa Chapurukha Kusimba, profesa wa anthropolojia katika chuo kikuu cha South Florida Marekani, na Profesa David Reich wa profesa wa genetics na human evolutionary biology na wetu hapa wa chuo kikuu cha Harvard. Wote wawili wametusaidia kutengeneza hadithi yetu na kuipa maana hadithi yetu sisi watu wa pwani ya Afrika Mashariki, sisi Waswahili. Waswahili wapo, Kiswahili kipo, na ndio maana wengine tutasema kila tunakubaliana na maneno ya marehemu Sheikh Abudin kwamba Kiswahili na wenyewe wako Waswahili, uko Uswahili, kuko Uswahilini, na yako mataifa, ziko nchi za Waswahili. Hata kama hivi leo kisiasa tunajua kwamba nchi za Waswahili zimetawanywa baina ya nchi nyingine nyingi zilizojengwa kisiasa, Somalia, Kenya, Tanzania, Msumbiji, lakini kutoka moyo wa mwisho Mogadishu mpaka Sofala Msumbiji, hizi zilikuwa ni nchi za Waswahili, na hawa ndio Waswahili, kizazi cha mchanganyiko ambao tunaambiwa hapa takriban asilimia 50 kwa 50 imewajenga wao baina ya waliotoka ndani ya bara la Afrika na waliotoka katika bahari ya Hindi, mikondo ya bahari ya Hindi, iwe kutoka Uajemi, iwe ni kutoka Arabuni, iwe ni kutoka bara Hindi. Basi tumalizie hapo kwa leo katika Hadithi ni Maisha. Asante sana.